Kwanza mimi ni pigo kubwa sana kwangu kwa sababu Ndikumana ni kweli alikuwa mchezaji mwenzangu, lakini pia ni kama kaka yangu. Ni watu ambaye sisi wakati tunaanza mpira walikuwa kama mfano kwetu, na ni watu ambaye wametupush katika mpira. So kwangu ni kitu ambacho siwezi kukwambia nimekipokeaje, lakini nimeumia sana, na siku zote kama unavyojua Mungu hanaga makosa. So niseme tu kaondoka, na sisi ambao tumebaki ni tuzidi kumwombea dua, isipokuwa of course ni kitu ambacho siku zote kifo yani huwezi ukakizoea siku zote, lakini ni pigo kubwa sana kwangu, pia kwa wachezaji wa Nyarwanda na kwa watu wote ambaye wako kwenye mambo ya mpira kwetu.
Ndikumana alianza kama mchezaji mpaka anafariki dunia, alikuwa mwalimu. Unamzungumziaje hasa?
Ya, mimi nakumbuka sijacheza naye muda mrefu, lakini tulicheza wote tukiwa timu ya taifa. Mimi in short nimzungumzie kidogo, alikuwa ni mchezaji mzuri kwanza, ukiongelea mchezaji kazi, na alikuwa pia ni nahodha wa timu ya taifa ya Rwanda kwa muda mrefu, na ikumbuke kwamba wao ndo walipeleka Rwanda timu nani AFCON. So naweza kusema walifanya jina kubwa sana, ni mtu ambaye hata katika uongozi wake alikuwa ni mtu ambaye kiukweli sifa zake alikuwa ni kapteni wa ushindi, na ni kapteni ambaye alikuwa siku zote anapigania kuona timu inafanya vizuri. So naweza kusema ni hayo.
Ya, alipewa jina la Katauti.
Ndio,
Katauti tunachotambua ni kifaa cha umeme ambacho kazi yake ni kukata umeme pale ambapo unatokea tatizo.
ndio, ndio.
Nini hasa kwa upande wake misingi ya hii nickname ya Katauti?
Ya, hii nickname ya Katauti, kama nilivyosema awali hapa ni kwamba ni mchezaji ambaye alikuwa anafanya kazi yake kwa bidii, anafanya kazi yake yani inavyotakiwa. Ni mchezaji ambaye unajua yeye alikuwa anacheza kama defender. So niseme siku zote ambaye alicheza mpira alionekana kuitendea haki nafasi yake na kazi yake. So naweza kusema labda jina hilo limetoka hapo kwa sababu ni mtu kiukweli ulikuwa ukimuona uwanjani unajua huyu mtu yuko kwa ajili ya kazi. So ni kitu kingine labda nizungumzie coach. Nilikuwa sijawahi kufanya naye kazi akiwa ni coach, ila mimi ninachoamini ni kwamba siku zote ukiwa umecheza mpira ukaja ukawa coach, unaweza usifanikiwe, lakini pia kuna vitu ambavyo lazima utafundisha kwa sababu umeishi kwa hiyo